Watu 20 wameuawa baada ya lori kupinduka katikati ya umati wa watu waliokuwa wanasubiri msaada. Hamas imeshutumu jeshi la Israel kwa kulazimisha misafara ya misaada kutumia njia zisizo salama katika barabara zilizoshambuliwa kwa mabomu katika maeneo ya raia wanaokabiliwa na baa la njaa. Israel bado haijajibu. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Mamlaka nchini Jordan zinasema misafara iliyokuwa ikielekea Gaza ilishambuliwa ikiwa safarini na walowezi wa Israel. Umoja wa Mataifa unasema 9 kati ya malori 10 ya misaada yanayoingia Gaza katika miezi ya hivi karibuni ilishambuliwa na misaada kuibiwa kabla ya kufika yalipokuwa yakienda. Umoja wa Mataifa umezitaja ripoti kuhusu uwezekano wa Israel kutanua operesheni zake za kijeshi katika ukanda wa Gaza kuwa ni wa kutia wasiwasi mkubwa iwapo zitabainika kuwa kweli. Naibu wa mkuu wa Umoja wa Mataifa Miroslav Jenca amesema kuwa hatua hiyo itakuwa na athari kubwa mno zenye maafa makubwa ambayo itahatarisha zaidi maisha ya mateka ambao bado wako mikononi mwa Hamas.
The latest reports regarding Prime Minister Netanyahu's possible decision to expand Israel's military operations through the entire Gaza Strip, if true, are deeply alarming.
Ripoti za hivi karibuni kuhusu uwezekano wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kufanya uamuzi wa kupanua operesheni za kijeshi za Israel katika ukanda wote wa Gaza, ikiwa ni za kweli, ni za kusikitisha sana.
These would risk catastrophic consequences for millions of Palestinians and catastrophic consequences for millions of Palestinians, the lives of the remaining hostages in Gaza.
Hili linaweza kusababisha madhara makubwa kwa mamilioni ya Wapalestina na pia kuweka maisha ya mateka waliobaki Gaza katika hatari kubwa zaidi.
Wakati huo huo, madaktari katika hospitali moja katikati mwa Gaza wanasema wanakabiliwa na idadi ya majeruhi waliowasili tangu usiku wa jana baada ya ripoti za malori kupinduka na kuwaua Wapalestina ambao walikuwa wanatafuta chakula. Chama cha usafirishaji cha ndani kimesema kuwa malori 26 yalikuwa yakibeba bidhaa kwa ajili ya wafanyabiashara wa Gaza baada ya Israel kukubali kwa mara ya kwanza baada ya miezi mingi kuruhusu uingizaji wa bidhaa kwa wafanyabiashara binafsi. Umoja wa Mataifa unasema bado kuna uhaba mkubwa wa chakula huko Gaza, ukilaumu sera za Israel na uvunjaji sheria na ukosefu wa sheria kiujumla kwa matatizo ya kuchukua misaada kutoka kwa vifuko. Israeli inalaumu Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kutekeleza mpango maalum wa usambazaji. Awali ofisi ya vyombo vya habari vya serikali inayoongozwa na Hamas ilisema lori lililokuwa limebeba chakula lilipindukia umati wa watu katikati mwa ukanda wa Gaza na kuwaua Palestina 20 na kujeruhi makumi. Serikali ya Israel hairuhusu mashirika ya habari ya kimataifa ikiwa ni pamoja na BBC kuingia Gaza kuripoti kwa uhuru. Jeshi la Israel linasema wanachunguza ripoti hizo na BBC imeomba maoni kutoka kwa COGAT, chombo cha kijeshi cha Israel ambacho kinasimamia kuingia kwa msaada Gaza. Watu wa Gaza wanaendelea kupanga foleni kutafuta maji huku matone ya misaada kwa njia ya anga yakifanyika katika eneo lote. Watu wengine 188 waliuawa na vikosi vya Israel huko Gaza katika muda wa saa 24 zilizopita. Wizara ya afya ya eneo hilo inayoongozwa na Hamas inasema na kufanya jumla ya vifo tangu kuanza kwa vita kufikia 61,158. Wizara hiyo inasema watu 771 waliojeruhiwa waliwasili katika hospitali za Gaza siku iliyopita na idadi ya waathiriwa wakiwa wamesalia chini ya vifusi, kwani magari ya kubeba wagonjwa haviwezi kuwafikia. Nasteha Mohamed, Dira Dunia, BBC.
Na zaidi ya waasi 60 wa kundi la CRP la Thomas Lubanga wameripotiwa kujisalimisha mikononi mwa jeshi la Kongo FARDC. Hii ni baada ya mfululizo wa operesheni za kijeshi kati ya jeshi hilo la Kongo FARDC na jeshi la Uganda UPDF dhidi ya makundi ya waasi eneo la Tchomia na pwani ya Ziwa Albert. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Baadhi ya waasi wa Thomas Lubanga walijisalimisha Jumanne Agosti 5, 2025 kwa gavana wa mkoa wa Ituri Luteni Jenerali Luboya Nkashama John na sekta ya utendaji kazi Ituri. Katika sekta hiyo iliyoko kilomita 8 kutoka jiji la Bunia, mji mkuu wa jimbo la Ituri. Kulingana na msemaji wa FARDC Ituri, shughuli zitaendelea katika eneo la Dhiwa na lengo la mwisho likiwa ni kumaliza uasi wa Thomas Lubanga. Wapiganaji hao wa zamani waliotolewa wazi watatunzwa moja kwa moja na serikali ya Kongo kama ilivyo sheria ya kimataifa ya kibinadamu, alisema Luteni Jules Ngongo Tshikudi.
Les forces armées de la République démocratique du Congo viennent d'appuyer sur l'accélérateur opérationnel.
Vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo vimeunga mkono kasi ya kufanya kazi kupambana na makundi ya waasi mkoani Ituri, na hapa kuna matunda.
La pression militaire exercée par les forces armées contre les groupes armés hostiles au processus.
Kutoka tarehe 26 wakati shughuli za jeshi zilipozinduliwa na kamanda wa sekta ya operesheni ya Ituri baada ya maagizo ya gavana Luboya Nkashama, hadi sasa.
Voici les fruits. Du 26 à nos jours où les opérations militaires ont été lancées par le commandant secteur opérationnel Ituri, le général Bruno
Sasa hapa tuna zaidi ya waasi 60 wa CRP ambao wamejisalimisha na juhudi hizi bado zinaendelea.
Voici, cette pression va continuer.
Spika huyo wa Luboya anawataka wengine waasi kujisalimisha ili wasilipe maisha yao kwa kutokujali, kwani jeshi tayari liko katika mpangilio mzuri wa vita ili kumaliza uasi huo. Bahem Kisenk, mmoja wa wapiganaji hao waliojisalimisha, amethibitisha kwamba walikuwa wamejiunga na kikundi hiki cha silaha kwa kukosa kazi na kutangaza kwamba asili ya silaha zao haijulikani. Kwa kile kilichobaki msituni, anaelimisha juu ya ufahamu wa kwenda nje kuchangia uboreshaji wa mkoa.
Tuliingia kukazi ya autodéfense. Kitu ya kwanja yenye nasumbua si fasi sitakula mzuri, kwa sababu manyanyaso ilipita si kipimo sana. Tulirudia kupori kuishi yetu likaa mbaya mpaka ta sasa sate tupana mzuri kukula yetu nzala nzala. Tulipigiwa wakati tulifichama karibu na kaba déplacés kunyamsasi, lakini tangia pale tulikosa fasi tutakimbia. Tulikia mingi bengine na sambalana, bengine na kimbia kimbia bo ku Uganda, bengine kufa kufa vile.
Mashirika ya kiraia pamoja na watetezi wa haki za binadamu mkoani Ituri wameshuhudia pia kuwa waasi hao wamejisalimisha. Kwa upande wao wamewapa matumaini ya kuimarishwa kwa amani na usalama eneo hili la Tchomia lililotikiswa na ukosefu wa usalama unaosababishwa na makundi mbalimbali ya waasi. Christophe Munyanderu, mmoja wa watetezi wa haki za binadamu mashariki mwa Kongo, ametaka wanajeshi wa Kongo kuheshimu haki za binadamu wakati wa operesheni zao za kijeshi dhidi ya waasi hao wanaotekwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na hao wanaojisalimisha. Mtetezi huyo wa haki za binadamu amemtaka pia Thomas Lubanga kuwa na nia ya kujiunga na jitihada za kutafuta amani kama baadhi ya wapiganaji wake waliojisalimisha kwa hiari yao.
Wakati wanapokuja kujiripoti, ni sharti waweze kuheshimu haki zao, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwa kikishangaza na kinaleta uchungu. Ni wakati wale ambao waliweza kushika silaha na wanakubali kujileta kuachana na mambo ya kupigana na inji, ila jeshi wanakuwa wakifanya mambo ya kiukiukaji ya haki za binadamu wakati wanapokuwapiga, kuwadhulumu, hiyo inaacha wanakuwa wakitenda vitendo ambavyo vinahukumiwa.
Naye Manubo Badilika, mchambuzi wa maswala ya usalama mashariki mwa Kongo, amelalamikia serikali ya DRC, mashirika ya kiraia, lakini pia viongozi mbalimbali wa makundi ya waasi kuwa na nia moja ya kutafuta amani na usalama Ituri.
Ni jambo kubwa ambalo tunashukuru na tunapigia mikono. Wakati wa sasa ni wakati ambao sisi sote tunaweza kuikala fasi moja, sisi sote tunaweza kuona namna gani tunaweza kuendelesha, tunaweza kubadilisha mambo, tunaweza kuleta maendeleo katika maeneo yetu ya Ituri.
Haya yanashuhudiwa wakati hali ya usalama ikiripotiwa kuboreshwa siku baada ya siku eneo la Komanda lililoko kilomita 75 kusini magharibi mwa Bunia katika mkoa wa Ituri baada ya waasi wa ADF kuwaua watu zaidi ya 30 jijini humo.